To other matters, Interior Cabinet Secretary Professor Kithure Kindiki has put livestock rustlers and bandits terrorizing Kenyans in various parts of the country on notice. The Cabinet Secretary said the Kenya Kwanza government has put in place measures to decisively deal with the criminals through deployment of specialized security units to the affected regions. CS Kindiki said the special units will be provided with modern equipment to boost their capacity to thwart and deal with complex crimes. He was speaking during an inspection tour of the just constructed Mandugoi Police Station in Ngomeni Ward, Mwingi North Sub-County. The area is among 8 wards along the porous Kitui River border, whose residents have over the years suffered untold agony in the hands of gun-wielding camel herders invading their farms.
Jenga hizi vituo kusaidia national government kwa mambo ya security. Hiki kituo tayari tumejenga hii administration block pamoja na choo, lakini haijaisha. Pia tutajenga police quarters pale. Tutaweka, actually amesema hiki kituo kikae kama zile za Nairobi.
Kwa neema ya serikali ambaye tuko naye ya Mheshimiwa Ruto na wewe CS na security team yote, tunasema ni asante sana wananchi wa Ngomeni Ward kwa sababu ya kututendea mema ya aina hii.
Na hao officers ambao tunaleta hapa ni officers ambao wamepewa mafunzo maalum ya kutafutana na wale wakora sugu, wale wakora serious, na kumalizana nao mara moja, just like that. Wale watajaribu kuingiliana na ofisa wetu wakijaribu kutumia silaha haramu watakipata.